Bani King TV.
Hey, yo, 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 this is Shaban King TV, your boy Rama Boy K Cheetahs Zombie. Eh bana, leo kuna mshikaji fulani tutakwenda kuishi naye kwa dakika chache sana. Tutakwenda kumuuliza maswali kadhaa kuhusiana na lifestyle yake. Utakwenda kumfahamu majina yake, atakwenda kujitambulisha peke yake. Brother, mambo vipi?
Fresh mzima.
Mzima, mambo yanaenda?
Amna, mshukuru Mwenyezi Mungu kabisa.
Vipi harakati kabisa?
Harakati zinaenda vizuri sana. Yeah.
Brother, ungeweza kujitambulisha kwa majina ili watazamaji wa Shaban King TV waweze kufahamu?
Okay, kwa majina mimi natambulika kama Johannesburg. Yani unaweza kuniita tu hivyo ndio kiufupi zaidi sana.
Oh, Johnsbug. Oh bana, kama ulivyosikia alivyojitambulisha hapo bana, leo tungependa kugusa mambo mawili matatu kuhusiana na maisha yako binafsi. Kwanza safari yako ulipotoka Afrika, nini kitu gani unafanya, yani life yako kifupi ndio tungependa kufahamu.
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu ya nilitoka Afrika salama na nimefika Marekani salama salimini kwa majaliwa ya Mwenyezi Mungu pekee. Nipo Marekani, hivyo namshukuru Mwenyezi Mungu.
Ndio. Hivi brother, umeokoka?
Ya, nimeokoka na mpenda Kristo. Yes.
Uliweza kuokoka mnamo mwaka gani?
Mimi nimeokoka mwaka 2010.
Ndo ukaokoka.
Ya, nimeokoka kabisa nikabatizwa.
Tofauti na Ukristo, labda kuna dini nyingine fulani labda ushawahi kushiriki tofauti na
Sijawahi kushiriki tofauti na Ukristo.
na unaingia kanisa gani bwana?
Kwa sasa mimi nashiriki kanisa la Amani Community Church, Wichita, Kansas. Yes.
Na wewe pale Amani Community Church wewe ni muumini kawaida ama una cheo gani pale?
Mimi ni muumini kawaida, sina cheo yoyote ile.
So mi brother, mi najua kama wewe unapigaga gita hivi. So maybe tofauti na kupiga gita kwanza hapo zamani, maybe ulikuwa na maisha mengine unafanya tofauti na kupiga gita.
Maisha mengine hamna, nilikuwa napenda sana kucheza mpira, lakini baada ya kanisa sana, kushiriki kanisani, nikaachana mambo ya mpira. Yes. Nikakuwa mwimbaji, mwimbaji wa kwaya, ndio nikaanza kujifunza gitaa.
Ina maana mpaka kwa sasa hivi kwenye Amani Community Church unaimba ama bado unapiga tu gita?
Hivyo hivyo mimi ni mwimbaji, tena ni mpigaji gitaa, yeah. Yes.
Okay. So like tungependa kufahamu labda upande wa mahusiano kwako, yaani mahusiano kwako. Nikisema mahusiano sijui kama unanielewa.
Sijakuelewa zaidi sana, sijui kama unamaanisha.
Yaani mahusiano ni kwa mfano like mke, watoto, nini nini, maybe umezaa nini hivyo yani. Yaani ndio mahusiano.
Okay, mimi nafikiri na watoto wawili.
Oh.
Sina mke ila na watoto wawili.
Ina maana hujaoa.
Eh,
Ah, brother, wewe kiboko. Wewe kiboko. Tutaongea vizuri baadaye inbox. Na acha kwanza nicheke. Ah, mkate kwanza. Na brother, tukirudi kwenye upande wa yani mahusiano yako yamekaaje? Kwenye upande wa mahusiano.
Mahusiano kama kivipi?
Like nikiongelea mahusiano namaanisha like mke, watoto, mpenzi, hivyo yani.
Oh, kusema kweli mimi na watoto wawili, lakini mambo ya mke sina mke hata mmoja. Na watoto wawili.
Ina maana ina maana watoto wawili wote ulizaa na mwanamke mmoja au ulizaa na huyu na ukazaa na huyu mwingine?
Hamna, kila mtoto nimezaa na mama yake, naona wanawake wawili.
Oh. Ina maana wewe ni kuzalisha, haufati kuoa.
Kuoa ni mpango wa mtu mwenyewe akijiamulia. Ina maana ni maamuzi kiufupi.
Oh.
Yeah.
Labda utuibie sina watazamaji wa Shaban King TV, maybe wanaweza wakataka kujua maybe brother anaoa lini.
Sijajua, kiukweli sijajua kama nitaoa lini kwa sababu sijajua mambo yako mbeleni, future ambayo future huwaga inaandaliwa na Mwenyezi Mungu. Ya, unaweza kupangilia hichi lakini mpango mwingine na inakuja kuharibu, lakini inshallah Mwenyezi Mungu atasaidia tu. Yeah.
Na brother, mimi siokoki, mimi sijaokoka, na kuna tetesi ambazo nazisikiaga kwamba kuna utamaduni wa Kikristo kwenye maisha ya Kikristo, ili umpokee Bwana kuwa Mwokozi na Muumbaji wako, inatakiwa sheria zote uzitimize, ikiwemo na kuoa. Inabidi uunge ndoa ili ndoa isabike kama umeshaokoka kabisa kiuhalali. Ina maana hivyo kisi umeokoka hapo ni kama umeibia, hujaokoka kiuhalali. Vipi kwani haufikiri kutimiza sheria zote ambazo zimewekwa hapo, yani uoe kiuhalali kabisa, yani uwe umeoa ili uwe mtumishi kabisa ujulikane, brother na kila kigezo cha kuwa mtu wa Mungu.
Naamini katika Ukristo kila mtu anaamini pale ambapo moyo wake umeridhia mwenyewe. Ya useme eti mimi ni eti niwe na mke ndo useme eti nimeokoka, nitakuwa nimekudanganya kiukweli. Kuoa ni kitu kingine na kuokoka ni kitu kingine tofauti. Kwa sababu so wa mitume wote sio eti ndo walioa au ndo walibahatika kuoa, hapana. Kila mtu waga anapangilia, maana waga ni mipangilio tu pekee. Ya kwa sababu siwezi kupangilia eti nitaoa, kuoa ndo usiamini eti kuoa ndo kuokoka ba. Hata wale ambao wameoa kuna baadhi nao hawajaokoka hivyo hivyo.
Okay, na labda nikitaka kwa mfano unataka umshauri mdogo wako, maybe kuna kitu situation fulani ambayo ushaipitia hutaki mdogo wako aipitie, ni situation gani ambayo unaweza kumwambia mdogo wako sitaki upitie hiki kitu ambacho mimi nilipitiaga mwanzoni kikaniumiza, sitaki mdogo wangu naye apite hizi njia ambazo nimepitaga?
Njia ambayo naweza kumkataza mdogo wangu asiitumie ni ile kumchagua mwanamke ambaye akili zake hazipo sahihi katika malengo yako ambayo anaweza kufikisha kupiga hatua fulani ya maisha. Ya ni kitu ambacho kinaweza kumharibia mwelekeo na malengo pekee kwenye maisha yake.
Ina maana ukisema ni kwamba achague mwanamke, yani ni kutaka kumwambia kwamba achague mwanamke ambaye ana akili za kumpeleka kule kwenye future yake mwanaume inaenda, na asichague mwanamke mwenyewe hana akili.
Yes.
Ina maana that mean like maybe nikuulize, maybe wewe labda uliwahi kumchagua mwanamke, uliwahi kumpenda mwanamke afu akawa hana akili kama hizo ambazo umeongelea.
Inategemea na wanawake wenyewe kwa sababu unajua kupata mwanamke ambaye ana zile zako sifa ambazo unazozipendelea mwenyewe ni vigumu sana. Na ukimpata huyo mshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu huwezi kuishi bila mwanamke, hiyo ni jukumu la mwanaume. Lakini sasa inategemea na sasa ni mwanamke wa aina gani ambaye utaishi naye. Nafikiri hiyo inaweza kuwa ni sahihi na ni nzuri.
Na ningependa kuuliza kwanza, nafikiri umeishi Afrika miaka mingi na pia umeishi Marekani muda wa kutosha pia. So ningependa kujua kwa upande wako ni sehemu gani ambayo unajihisi labda hapa mimi nikiwa hapa waga niko comfortable sana kupita gisi nilikuwaga sehemu fulani.
Huwaga mimi najihisi kuwa Marekani.
Ndio furaha kuliko kupita Afrika.
Yaani Marekani huwaga najisikia hapo sana kabisa kuwa Marekani. Kwa sababu naonaga kwa vitu ambavyo navyohitaji kwa muda pekee huwaga natarajia kuvipata. Ya kwa wakati wangu ambao mimi nauhitaji mwenyewe. Ya ndio maana napenda Marekani ya. Haiwezi kuwa kama Afrika. Afrika shida ni nyingi sana.
Na vipi kwa wao watu unaweza ukamshauria nini mtu ambaye anasema, kwa sababu nasikia sasa hivi kuna tetesi kwamba mtu unakuta mtu anasema mi kwa mfano nipewe tu 25,000 za dola mi naweza nikarudi Afrika. Kwa mtu kama wewe unaweza ukamshauria nini?
Mtu kama na huyo inategemeana kwa sababu hauwezi kumchagulia mtu kitu. Hauwezi kumchagulia mtu sehemu ya kuishi.
Yeah.
Ina maana ndo mwenyewe ndo maamuzi yake ambaye ameona ni sahihi. Lakini kwa mimi kwa upande wangu mimi hata unipatie 50,000 hainitoshelezi. Bora nibaki tu Marekani. Marekani hapa hapa tunafanana na Wamarekani wenyewe.
Wewe uko hapa tu.
Yes.
Na labda tukiachana kwanza na hiyo mada, tukija na mada nyingine kwamba hivi ni kitu gani unaona kabisa kimebadilika kwenye yale maisha ya Afrika kwa utamaduni? Nadhani wewe ni Mbembe, right?
Mm-hmm.
Ya kwa ule utamaduni wetu ambao tulikuwa nao au nyie Wabembe mlikuwa nao kule Ubembeni na huku Marekani, unaona kama vile mila ni ile ile au kuna mila imetofautishwa baada ya watu kufika Marekani au?
Kwa mtazamo wangu mimi naona kinachobadilika hapa ni pale ambapo wazazi wanaoesha.
Binti zao na kuwaweka kama biashara vile. Binti aolewe 50,000, 30,000, 25,000, ni pesa nyingi sana. Alafu ukute huyo binti mwenyewe hajui kupika, ni mtovu wa nidhamu, hajui kukaribisha hata wageni, vitu vingi sana wala hajazingatia sana. Yaani hiyo inaumiza sana, inaumiza vijana, inarudisha sana vijana nyuma sana.
Na vipi mtu akija kukuambia kwa hivi kisu umesema kwamba bei ya yani that mean hivyo ambazo umeongea hapo ni kwamba bei ya kuoa iko juu sana, right? Na mtu akija akikwambia kulingana na maneno yako ambayo ulisema mwanzo kwamba wewe uoi au hujaoa, kwamba ni yani mtu akija kusema yale maneno yako ambayo ulisema mwanzo, mtu akija kiyasikia afu aje kwambia ah, inaonekana brother hajaoa ni kwa sababu anaogopa mali au vipi, unaweza kumjibu nini?
Mimi sijaogopa mali, siti sijaogopa mali, lakini nafikiri nimekuambia inategemeana unaoa mwanamke wa aina gani. Mwanamke ambaye atakuvusha na mwanamke ambaye atakubaliana na kile kitu ambacho wewe unatazamia ukifanya maishani mwako. Huwezi kuoa mwanamke yana anakuchagulia kitu cha kufanya, hapana, hamtaendana. Kwa mfano mimi ni mpigaji wa gitaa, akuje kuniambia usianze kwenda kanisani, Usipigagi gitaa nyumbani, kwa sababu mimi na hata saa 6 huwaga nasimama tu napiga gitaa. Sometimes huwaga nalala na gitaa hata kitandani, unaona. Sasa aje kuniambia tu achana na hivyo vyote, sipendagi hivi na hivi, sasa itaniingia sana akilini. Sasa ina maana napenda nioe mwanamke ambaye atakuwa kwenye mstari mbele kwa vile vitu ambavyo mimi natazamia kuvifanya maishani mwangu. Unaona?
So ni kwamba unatamani kila kijana angeoa mwanamke au kila kijana aoe mwanamke ambaye anaendana na ndoto zake mwenyewe kijana, asikurupuki kuoa.
Yes. Yeah.
Hiyo ni vizuri. Na kwamba naona hapa Marekani ni kwamba vijana wengi wameharibika. So maybe kwa sababu ni wewe na wewe maybe unakuwaga mtu wa social media, maybe unapitaga Instagram, Facebook, TikTok, YouTube, unakutana na unawasikia makesi za vijana kubaka nini na nini. Na kwa ushauri wako wewe kama kijana, unaweza ukashauri nini vijana wenzako kuhusiana na hizo situation ambazo vijana wengi wanapitia hapa Marekani?
Okay, cha kwanza ni ile tu mtu ukishaokoka unaweza kujiepusha na mambo mengi sana. Na sasa vijana wanatumia sana pombe. Wanatumia pombe, unaendesha gari, na ni vitu ambavyo vinakatazwa Marekani. Unatembea na binti ambaye yuko under age, miaka 18 na kushuka. Hiyo ni kesi kubwa sana Marekani. Na ni vitu vingi sana vya kujihadhari navyo, vile ambavyo vinaweza kukuingiza katika hatari. Hata familia nayo haiwezi kuelewana kile kitu ambacho unachokifanya wewe. Sasa hapo kwenye ulevi, vijana sana wengi wanatumia sana pombe. Na si vizuri. Unatumia pombe, unaendesha gari, si sawa. Ukijiona kama wewe unatumia pombe, tulia ndani ya nyumba. Na kama utaenda sehemu, mwambie mwenzio akupeleke basi na gari, wala wewe usiendeshe. Hiyo ni nzuri sana Marekani. Ukijiepusha na hivyo vyote, itakuwa ni vyema sana kuishi maisha ya Marekani.
Okay. Hiyo ni kwa vijana wa kiume. So maybe una neno ambalo unaweza kuongezea kwa vijana wa kike, maana hata mabinti nao siku hizi naona kwamba nao maisha yao yanaenda hivi hivi. Maybe nao unaonaga upungufu fulani, maybe hao wanawake wanaenda hivi kwa sasa, naona hivi, naona hivi, naona hivi. Yale maoni yako ambayo unaweza ukawa uko nayo kwa wanawake ni yapi?
Okay, kwa mabinti ya sasa mivalio, yaani mivalio hainipendezeshi kabisa kwa sababu mivalio yao sijui kama ikoje. Yaani mabinti zetu wanakuja kujisahau huku, afu wanapenda kuiga watu wa Marekani. Sasa si vizuri, ya si vizuri kwenye utamaduni wetu, si vizuri kabisa. Ni kitu cha kujihadhari nacho, ni vitu vya kujiepusha navyo. Hata mabinti nao wanatumia pombe, si vizuri. Ya naamini ni kitu cha kuzingatia, kuepukana na pombe na mivalio isiyokuwa na msingi. Yes.
Naona waachane nayo mambo ambayo ulikuja
Yep.
na wanaweza kawa tu mabinti wazuri. Mimi nahisi labda mabinti wanaona kwamba akivaa vitenge, sijui avae sketi ambayo inamuishia kule chini, Anaona kama vile amekuwa mzee, ni bora aendane na muonekano wa sasa. Na maana yake wanadhani muonekano wa sasa ni kwamba akivaa nguo iwe humu anaonyesha kifua, avae humu mapaja anaonekana, ndio anaona kama vijana wengi watamtamani labda. So, una vipi la kuambia masista kama hao nao?
Na hiyo ndo changamoto, hiyo ndo changamoto kubwa sana kwa sababu ni vitu ambavyo wanaiga. Unaona, kwa sababu Afrika watu walikuwa wanavaa vile, lakini ni vitu ambavyo wanaiga. Kusema eti ukivaa eti kitenge utaonekana ni mzee, hapana, lakini ndo asili yetu sisi. Ujiheshimishe kwanza binti kama binti. Mapaja ni ya mume wako. Paja si ya kila yoyote anaona. Hapana. Ujiheshimishe kwanza. Paja ni ya mmeo tu. Hata ni mambo ya chumbani. Yes.
Na ningependa kuuliza swali ambalo linahusiana na mahusiano. Hivi unadhani kama mahusiano ni kitu cha mtu kuchaguliwa?
Kwenye mahusiano ya mwanamke na mwanaume nazungumzia?
Yeah, yani mahusiano ya kimapenzi, yani kwamba mtu anaweza akachaguliwa oa huyu acha huyu.
Hapana, kwenye mahusiano sio swala la kuchaguliwa na mtu yoyote, lakini moyo wako kwanza uridhie. Ya, na moyo wako kwanza uwe na shauku ya kile kitu ambacho unachokipendelea mwenyewe. Ndio maana mahusiano. Na maana wewe mwenyewe umezirisha ndani ya moyo wako, ah, nimempenda mtu fulani na nahitaji kuwa na mtu fulani, ndio mahusiano.
Oho, shabaha yangu ya kukuuliza hivyo bwana kwamba mahusiano ni kitu cha kuchaguliwa ni kwamba mimi jana nilikuwa TikTok and then nikaona video ya wazee fulani hivi, sijui ni state gani ile, walikuwa wanaongelea kwamba hawataki vijana wao tena waoe mabinti wa Kinyarwanda. Hilo nalo unalichukuliaje? Maana umeshasema hapo kwamba mahusiano ni kitu ambacho hakiwezi ukamchagulia mtu, na and then kwa sababu vijana ni wengi ambao wanatembea, mimi niko naenda kumpira, naenda wapi huko, maybe anaweza kaenda kutana na mwanamke wa Kinyarwanda, anaenda kutana na mwanamke wengine kabila tofauti na Kibembe, wanapendana na anapenda muoe, and then na wazee ndo kama hao ambao wameshaanza kuongea kwamba hawataki vijana wao wa Kibembe waoe mabinti wa Kinyarwanda. Vipi wewe unaweza ukawaambiaje hapo, kuwashauri tu?
Ningesema kwanza, unajua ukiokoka hivyo vitu kwanza unaweza kuepukana navyo, kwa sababu walisema Mungu ni pendo.
Ndio. Yeah.
Na kama Mungu ni pendo, ina maana Mungu anapenda watu wote. Na sidhani kama kwa hao wazee, sijui kama ni mtu gani ambaye anaweza kuongelea hivyo. Atakuwa ni mtu ambaye ndiye kanisani, kwa sababu ni kitu kwanza unaanza kufanya ubaguzi, eti binti yangu aolewe na kabila fulani au binti yangu hawezi kuolewa na kabila fulani.
Mm. Yeah.
Huo ni ubaguzi na hata Kristo alivyofika hapa nani chini ya jua kuja kutufia sisi ambao tulikuwa tumeelemewa na mizigo ya dhambi, hakuchagua. Unasikia? Hakuchagua eti nitafia hawa au nitafia hawa au nitafia hawa. Hapana. Mwanaume unahitaji kuchagua chaguo sahihi, awe Mnyarwanda, awe Mrundi, awe Mbembe, awe Mfulero, hiyo ni chaguo lako ya, kwa sababu ukifa utakufa na yule mzee ambaye alikwambia eti bora Mbembe. Hapana. Mbinguni utaenda kuelezea nini? Kwa sababu tunaambiwa kila yeyote ataenda kujibu kwa yale ambayo aliyofanya kwa chini ya jua. Mbinguni utaenda kujibu nini? Hata huyo mzee ambaye alisema eti mtoto wake mpaka olewe na Mbembe tu, mbinguni ataenda kuelezea kitu gani? Kama ni Mrundi ambaye anaendana na mtoto wake, aolewe na huyo huyo Mrundi, Au Mnyarwanda huyo huyo. Mungu ni pendo na Mungu ni wa watu wote. Dunia ya sasa kama inaharibika ni hivyo hivyo tu, ubaguzi. Hawa wanapenda hawa, hawa hawapendi hawa, hawa hawapendi hivi. Inakuwa ni hivyo, hata makanisa ni hivyo. Unaona, ndio maana hata makanisa tushakuwa mgawanyiko sana. Hawa ni Wabembe wa kikati hivi, hawa ni Wafulero, hawa ni sijui Warega, Wanyarwanda hivi na hivi. Lakini ukikuwa na kitu ndani yako ambacho Mungu anakuendesha nacho, sidhani kama unaweza kufanya ubaguzi katika hayo maswala, au kumshurutisha nani mtoto wako aoe sijui Mbembe tu tofauti na Mrundi au Mnyarwanda au kabila yote ile. Nafikiri sijui kama
Elewa pia. So swali moja la mwisho, yaani ni kama ushauri, ningependa ushauri hawa vijana ambao wanasema hakuna ndoa ni kuchukua leba. Hawa vijana ambao wanasema hakuna ndoa ni kuchukua leba, maana hiyo tabia isharukia hapa Wichita, ni kwamba vijana kama watatu, wanne, watano hivi nikataa ndoa kabisa, ni kutoka mastate wanaenda kuchukua, wanaenda kuiba wanawake huko, wanakuja wanawaleta hapa eti kwamba wameoa. Una nini la kuwaambia? Hii ni kwa sababu ya vijana wa Wichita tu, yaani shauri hapa hapa Wichita. Yeah.
Vijana wa Wichita watulie na wasikurupuke, wasizani kuchukua leba ndo kumaliza kila kitu. Hapana. Hata wewe leba unaweza kujua kusumbua ndani ya nyumba, lakini inakuomba kwanza unachukua aina gani, nasikia. Kwa sababu hata wazee wetu walikuwa wanachukua leba, na leba si dhambi ambayo mimi naweza kusema eti ni dhambi ambayo naweza kuhukumu eti ni dhambi, hapana. Lakini jiangalie kijana, sijui kama umechukua binti wa aina gani. Sikuje eti baada ya wiki 2, mwezi mmoja, vikao vinaanza vya familia mbili, matatizo yameanza ndani ya nyumba. Oh, Shabani wamemwitia polisi na mke wake. Nani wamemwitia polisi na mke wake. Si vizuri, si vizuri. Kama naendana na wewe, chukua, huyu ni chaguo lako. Awe Mrundi, awe Mbembe, awe Mnyarwanda, chukua, huyu ni wa kwako. Pale ambapo moyo umeridhia kufanya maamuzi, fanya. Yeah. Nafikiri ni muhimu sana.
Hiyo ni kwa sababu ya vijana wa Wichita. Acheni kuchukua toleba, kina Shabani, kina fulani, kina fulani, kina Mwaldo, acheni kuchukua toleba. Nyinyi ndio watu mnatupeleka gizani. Mmesikia ushauri wa kijana mwenzenu, acheni kuchukua toleba. So brother, maybe unaweza ukatupa neno la mwisho kwa ajili ya Shaban King TV.
Shaban King TV ya nawapenda sana ya na mzidi kukuza vipaji vya vijana, kushauri vijana pamoja na wazee wetu, wa mama zetu, wa baba zetu. Shabani King TV inawapenda sana na mimi nawapenda pia. Shukrani kwa interview ya leo. Mungu awabariki sana.
Yo, this is Shaban King TV, it's your boy Rama Boy K Cheetahs Prezombe nyuma ya kamera.
Asanteni sana.
Niko na mtu mfupi kabisa pale anaitwa Nenga Nenga aka Trope. Ewa chao.